Watengenezaji wa ufalme
And national intercessors.
na wa viongozi wa kuombea taifa.
Here, the fire of revival meets the framework of reformation.
Mahala hapa moto wa uvuvuo unapatana na hali ya
Framework of reformation.
inapatana na hali ya mabadiliko.
Here, Your Excellency, sir, faith and governance are not in conflict.
Mheshimiwa, imani na uongozi hazivurugani,
They are in covenant.
ziko katika maagano.
I want to confirm and affirm on behalf of these men and women of God
Ningependa nithibitishe na nithibitishe kwa niaba ya watumishi hawa wa Mungu na kwa serikali ya Kenya ya kwamba kanisa la Yesu Kristo Kenya
to the government of Kenya that the Church of Jesus Christ in Kenya is fully supporting the government.
liko nyuma ya serikali.
How many of you agree with me?
Wangapi tunakubaliana kwa hayo?
We stand ready
Tunasimama tukiwa tayari
as partners in our national journey,
kama washiriki katika safari yetu ya taifa,
committed to working together in building our country.
kwa uamuzi wa pamoja wa kutengeneza taifa letu.
Your Excellency, sir, this revival mandate is not just spiritual.
Mheshimiwa, uvuvuo huu si wa kiroho tu,
It is strategic.
lakini ni wa mpangilio fulani,
It is national.
ni ya kitaifa,
It is generational.
ni ya ukoo na ukoo.
Our prayer is that this altar will birth not just prophetic declarations,
Ombi letu ni kwamba madhabahu haya haitazaa tu tangazo za kinabii,
but prophetic decisions
lakini pia maamuzi ya kiunabii
that will shape the future of our beloved country.
ambayo itatengeneza hatima ya taifa letu tulipendalo.
Your Excellency, sir,
Mheshimiwa,
I want to say with joy,
ningependa niseme kwa furaha na heshima tele, kama taifa
as a country, we are blessed by the gift of the investment of your personality.
tumebarikiwa na zawadi ya uwekezaji wa maisha yako.
For us who hear the Holy Spirit,
Sisi tunaosikia Roho Mtakatifu
we know you are in the good, acceptable, and perfect will of God.
tunajua huko ndani ya mapenzi yaliyo bora ya Mungu,
And the Lord sent you as the answer to the cry of millions of Kenyans.
na Bwana akakutuma kama suluhu kwa kilio cha mamilioni ya Wakenya,
As a visionary,
kama mmoja wanao visionary maono.
the Lord sent you as a visionary,
Bwana akakutuma kama mwenye maono, kama mtu mwenye taifa, kama balozi wa ufalme, kama mtu mwenye imani
as a statesman, as a kingdom ambassador, as a man of faith, and a man of conviction.
na mtu mwenye hukumu.
So dearly beloved brethren,
Kwa hiyo wapenzi mandugu,
I want us to be upstanding
ningependa tuinuke kwa miguu yetu na kwa heshima
with honor as I make welcome a leader
ninaposimama kumkaribisha kiongozi
who has not only heard the heartbeat of the nation,
ambaye ana tu roho ya taifa,
but has remained attentive
lakini amebakia kwa umakini
to the whispers of God.
kwa sauti ya Mungu.
Ladies and gentlemen, with Jesus' joy, please help me make welcome His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki.
Mabibi na mabwana, kwa furaha ya Yesu unisaidie kumwalika Mheshimiwa Naibu Rais wa taifa la Kenya, Profesa Kithure Kindiki.